Samahani kwa wanachama wa vyama vingine. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa, eh? Lakini tunaposali kwa pamoja tunasali vyama vyote, si ndio eh? Lakini mimi ni wa chama gani? Cha Mapinduzi, CCM. Kwa hiyo nikisema hivyo usiumie. Mimi ni mchungaji na mwanachama madhubuti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukisikia hivyo usiumie, sina wewe una chako. Sawa sawa, eh? Nataka kumkaribisha mwanachama mwenzangu wa Chama cha Mapinduzi atusalimie. Mbona Esther unaniangalia hivyo nini? Tatizo ni nini? Baraka, hebu njoo hapo tusalimie. Huyu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wakati ule mimi natia nia ya kugombea, alinisaidia sana. Ni mwanachama wa CCM lakini ni mwanangu pia. Sawa sawa, eh? Alinisaidia sana. Kwa hiyo leo nikamkaribisha angalau akusalimie kidogo, si ndio jamani? Kule chini ya gorofa nisikie amen. Juu ya gorofa nisikie amen. Kule nje kabisa kwenye maingilio nisikie amen. Sawa sawa, hapa katikati siwaambii kwa sababu mna fujo kubwa sana. Hebu tusalimie kwa dakika chache, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Alphonce Patrick Muyinga. Vijana wenzangu na wana CCM wengine wanapenda kuniita jina la Black kwa sababu mimi ni Black. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina maneno mengi, ila naomba umgeukie jirani yako, mpe mkono, muulize unamjua Musa wako wa kukuvusha? Basi usimdharau mbele yako. Katika maisha yangu nimekutana na wanasiasa wengi, nimekutana na viongozi wa dini wengi. Wapo ambao wanakupa pesa, wapo watu wa aina mbalimbali. Mimi nilipokutana na Bishop Gwajima, moyo wangu uliniambia huyu ni Musa wako wa kukuvusha. Nakumbuka siku moja tukiwa kwenye ndege nilimuuliza swali, baba, unanishauri nini? Aliniambia mshikilie sana Musa wako wa kukuvusha. Mtu anayekuvusha ni anayekuambia ukweli. Mtu anayekuvusha ni anayekuonea huruma, sio anayekupa pesa, sio anayekusifia sana, bali anayekuambia ukweli. Baba, nikiri mbele ya madhabahu hii, maneno yako matatu yameniponya na kunifanya leo kujiona kiasi kuwa kijana mbele ya vijana. Ukweli wako umeniponya. Narudia tena, mwambie jirani yako, unamjua Musa wako wa kukuvusha? Kwa sababu Mungu alikuwa na uwezo kumfanya Farao alale usingizi, akawachukua wana wa Israeli akaondoka nao, lakini akamtuma Musa aje kutuvusha. Kwa hiyo nilipopata mwaliko huu nikasema siku ya leo kuna neno hapa linaweza likaponya maisha yangu. Palipo wengi yupo Mungu, hapa Mungu yupo. Na baba akati anaanza, kaka yangu pale alikuwa anapiga mahubiri hapa, anasema kuna mtu atateuliwa hapa, upe uteuzi hapa. Nataka niwaambie, ufalme sio kutawala nchi, hata ndoa yako ni ufalme, hata nyumba yako ni ufalme, na ufalme haushikwi na watu legelege. Asante sana baba, nimekuja unifanye niwe imara, nisiwe kijana legelege. Asante sana.
Tumpigie makofi Black wakati anarudi. Asante sana. Huyu ni mwanachama mwenzangu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa wanachama wengine msiumie mioyo. Naona wanachama wengine wanaanza kuniangalia chini chini hivi. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa habari ya chama, Paulo alisema kwamba